Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Milipuko kadhaa ilitikisa mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, na maeneo mengine kadhaa mapema leo siku ya Ijumaa asubuhi, huku Pakistan na Afghanistan zikibadilishana mashambulizi ya kijeshi katika mpaka wao wenye misukosuko, zikishutumiana kwa kuchochea mzozo huo. Islamabad ilianzisha operesheni ijulikanayo kama Ghazab lil Haq, ikimaanisha ghadhabu ya haki, saa chache baada ya vikosi vya Afghanistan kufanya mashambulizi ya kuvuka mpaka dhidi ya nafasi za kijeshi za Pakistan. Wakazi wa mji mkuu wa Afghanistan waliripoti kusikika angalau milipuko mitatu, lakini mamlaka hazijathibitisha maeneo kamili ya milipuko hiyo. Majeshi ya Pakistan kwa uoga yamefanya mashambulizi ya anga katika baadhi ya maeneo ya Kabul, Kandahar na Paktia. Kwa bahati nzuri hakuna majeruhi walioripotiwa, alisema msemaji wa serikali ya Taliban Zabihullah Mujahid, aliandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X. Kituo cha utangazaji cha serikali ya Pakistan PTV News kilionyesha video kadhaa za mashambulizi hayo kikisema jeshi lililenga miundombinu muhimu ya kijeshi. Chanzo cha usalama cha Pakistan kiliambia vyombo vya habari vya ndani kwamba ghala la silaha, nafasi za batalion pamoja na makao makuu ya sekta viliharibiwa. Islamabad ilisema mashambulizi hayo yalikuja baada ya vikosi vya Taliban wa Afghanistan kufyatua risasi kwenye vituo vyake vya mpakani mwishoni mwa siku ya Alhamis na kuua wanajeshi wawili wa Pakistan na kuwajeruhi wengine watatu. Mushrafa Zaidi, ambaye ni msemaji wa waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif, alisema vikosi vya Jamhuri ya Kiislamu viliwaua makumi ya wapiganaji wa Afghanistan na kuharibu vituo kadhaa vya kijeshi na magari ya kivita katika operesheni za kulipiza kisasi. Hata hivyo, mamlaka za Afghanistan zilisema kwamba mashambulizi yao ya kijeshi ya Alhamis yalikuwa ni majibu ya mashambulizi ya anga ya Pakistan yaliyofanywa wiki iliyopita. Jeshi la Afghanistan lilidai kuwa liliteka zaidi ya vituo kadhaa vya jeshi la Pakistan na kusababisha hasara kubwa katika operesheni kubwa za mashambulizi katika mikoa kadhaa ya mpakani. Maafisa wa Pakistan walielezea shambulio la Afghanistan kuwa halikuchochewa na walikanusha kupoteza vituo vyovyote, wakimshutumu jirani yao kwa kulenga raia. Adui mwoga alishambulia gizani usiku. Taliban wa Afghanistan walifanya jaribio la aibu kulenga raia wasio na hatia, aliandika waziri wa mambo ya ndani wa Pakistan Mohsin Naqvi kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X. Mapigano makali ya kurushiana risasi yaliripotiwa katika sekta kadhaa za mpaka usiku kucha, ikiwemo karibu na kivuko cha Torkham na kusababisha kuhamishwa kwa raia na kambi za wakimbizi pande zote za mpaka. Mahusiano kati ya Kabul na Islamabad yamezorota kwa kasi kutokana na shutuma za pande zote kuhusu shughuli za wanamgambo. Pakistan imekuwa ikiishutumu mara kwa mara Afghanistan kwa kuwahifadhi wapiganaji wa Tehreek e Taliban Pakistani TTP, shtaka linalokanushwa na Taliban. Mzunguko huu mpya wa vurugu unaleta changamoto kubwa kwa usitishaji mapigano uliokubaliwa kati ya Kabul na Islamabad mnamo Oktoba mwaka 2025 baada ya siku kadhaa za mapigano ya mpakani yaliyoua makumi ya wanajeshi pamoja na raia. Ingawa makubaliano hayo kwa kiasi kikubwa yameheshimiwa, mazungumzo ya ufuatiliaji yameshindwa kufikia makubaliano rasmi na hivyo kuacha mahusiano yakiwa katika hali ya wasiwasi. Tutazidi basi kukujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika nchi hizo mbili mahasimu.